Mimi namba mic tu bwana, NABII Tito nazungumza.
Alafu ndo ripoti ya Membe. Juzi nani uchunguzi wa nini wa
Membe. Ah, okay fine, tuenzetu basi. Nianze? Nianze?
Kuogopa.
Sasa bana, sasa hivi kumekuwa na NGO nyingi sana, non government organization. Tumeona pia ile ya Membe ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kutafuta pengine watu ambao wanajihusisha na masuala mazima ya ushoga na vitu kama hivi hapo. Sasa leo nimepata bahati bana kukutana na NABII Tito. Tuambie pia kampeni hii vipi kwake, nini analipi hasa la kuzungumza kumsupport bana Membe. NABII Tito, habari?
Salama kabisa ndugu yangu.
Uzima upo?
Mungu ni mwema, jitu jasiri, jasiri.
Jitu jasiri. Bana, vipi kwenye kampeni ya Membe, unalipi hasa la kuzungumza bana?
Kwenye kampeni ya Membe kitu kikubwa ambacho nakizungumza kama nabii, kwanza nawashangaa viongozi wengine hawana nguvu ya kuzungumza. Umenyamaza kimya, washinda kumsupport. Kwa hiyo kampeni ya Membe ni imetufungua na nimeonekana mimi kwamba watu wengine wanaona kama chizi natembea, lakini imeonekana kwamba nabii kweli yuko kwenye kazi nzito. Kwa hiyo hili jambo Membe imetoa tu, lakini kwamba hili jambo ni jambo la kutisha sana. Kwa hiyo mimi napambana, naomba viongozi wengine wainuke. Wainuke. Nimemsikia hata Gwajima naye. Gwajima amesema kwamba atazungumzia bungeni. Sasa mbunge utakayenyamaza bungeni, ina maana wewe unahusika na huko. Kwa sababu huko katika kutetea wananchi ili taifa liende mbele. Kwa hiyo taifa likiwa taifa la mashoga, hakuna maisha. Na wasagaji, ujue hiki ni kikundi cha mashoga na wasagaji. Ni kikundi kibaya sana. Kwa hiyo tukiacha kupambana nacho tumekwisha.
Kwa hiyo sasa hivi na nimekuona hapa Tabora, una kampeni ya kuzunguka mikoa yote Tanzania ama vipi? Kwa sababu una time kama uko Dar es Salaam wapi? Nimepata bahati ya kukutana na wewe wa Tabora hapa. Hii ni kampeni yako pia ambayo unaendeleza kama unavyoona mabango hapo makubwa kabisa, usipige na nili na vitu kama hivyo.
Mi kampeni ya nchi nzima, hii jeshi la mtu mmoja. Ujue Mungu anaita nabii duniani, anaita nabii mmoja tu. Kwa hiyo mimi kama nabii nimesimama na kupambana. Kwa sababu tukinyamaza kimya hili jambo tumekwisha. Hakuna Mwafrika duniani. Tukinyamaza kimya kama shoga, kama nani Tabora kwenyewe kuna mashoga sio chini ya 5,000. Nani Nzega, kimji kidogo Igunga, mashoga ya kutosha. Kwa hiyo jua kabisa kwamba tukinyamaza kimya tumekwisha. Hakuna Mtanzania atakaye survive. Itakuwa maisha yetu sisi maisha ya kilio, tutakuwa tunalia, yani tutakuwa uzee wetu wa kilio sana. Na vile vile hiki ni kikundi kikubwa sana cha duniani. Ndio maana watu wanasema Freemason, Freemason. Hakunaga Freemason bwana. Lile ni kichaka tu. Hii ni Freemason, ukisikia Freemason yani ni kikundi cha mashoga na wasagaji. Ni kikundi, yani ile pale umegamia tu. Ndio maana ukiangalia, angalia wanamuziki wote. Mwanamuziki akiingia kwenye ushoga, yani mtu wote akiingia kwenye ushoga ili aonekane shoga mzuri, anaingia kwenye kuimba. Akishaimba utamwona kavaa heleni, tayari kasuka nywele, kajipamba. Kwa hiyo yani wana kampeni kuelekeana kwamba ujifiche, utafute kichaka cha kujificha. Kwa hiyo kwamba ushoga ni hatari, ni hatari, na Watanzania tuinuke. Tukinyamaza kimya, shule za boarding karibia watoto wote wamekwisha. Watoto wa kiume hakuna. Yaani shule za boarding kuanzia mwaka 95, 98 mpaka 2023. Hakuna kijana. Yaani nakwambia hivi, baada ya miaka 5 mbeleni utaona wimbi kubwa la mashoga na tutakuwa na viongozi wengi mashoga. Kwa hiyo tumekwisha.
Wewe unavyohisi pengine na NABII Tito, ni sehemu gani ambazo zimekuwa attack, yani zinavamiwa sana na masuala ya ushoga? Umetaja pia wasanii hapo pengine na vitu kama hivyo, lakini kuna sehemu zingine ambazo huenda ukawa unahisi hapa Tanzania zikawa zinashambuliwa sana wimbi ama zina watu wengi sana ambao wamejikita katika mambo kama hayo, ushoga na vitu kama hivyo.
Sehemu zenyewe kubwa sasa hivi kwamba biashara hatuwezi kufanya biashara. Yaani sasa hivi hata vile vikundi vikundi. Kuna vikundi vikundi. Sasa hivi kuna vikundi vingi sana. Kwa hiyo sehemu yote ya vikundi lazima kuna NGOs hizo imewekeza hapo. Kwa hiyo sehemu yote, kwa hiyo yani karibia sekta zote zimeshatekwa. Kwa hiyo sasa hivi ni watu wachache sana wamebakia. Mimi nakwambia ninapambana ile jambo, lakini unakutana na kijana mdogo ambaye anasoma boarding ananichukia mimi kwa sababu kashaingizwa akiwa mdogo. Kwa hiyo yani hakuna, yani shuleni tumekwisha, serikalini kuna watu nao wamekwisha. Kwa sababu hatuoni kabisa kiongozi. Mimi kasimama kazungumza wiki nzima sasa hivi. Hakuna mtu kiongozi anainuka. Nimemsikia Gwajima tu amesema sasa naye tutapambana nalo. Lakini viongozi wa dini kimya, na sekta za dini nazo makanisani umejaa kibao mashoga. Yaani ndio sehemu za kujifichia. Yaani ndio NGOs yaani ukiwa shoga ili utafute makundi ya mashoga, unafungua kanisa, unakuwa na watu ambao wale wale wanahusika na ushoga na usagaji, unakuwa nao waimba kwaya. Kwa hiyo wanajificha katika sehemu hizo, lakini ndo zote ni NGOs hizo na ndo ajenda hizo kubwa zinaendelea.
Kwa hiyo siri kubwa ipo sana huko ni mambo hata pia ya kidini yanayocheza.
Yeye ya kidini ndio usiseme.
Ya kidini ni hatari sana, ndio yani ndio kichaka kikubwa cha kujifichia. Za kidini na sehemu zingine kama hivi, yani sehemu kubwa nani serikalini wapo wengi tu huko. Kwa hiyo kuna vitu vya kutisha ndugu yangu. Kwa hiyo hata mimi namwambia namwambia tu mama Samia. Bwana, ili uache alama ya ajabu. Hebu kemea ushoga. Kemea kabisa kutoka rohoni kama Baba Magufuli. Kemea kutoka rohoni. Yaani mama anakuambia ukikemea kutoka rohoni, kizazi chako kitalindwa na Mwenyezi Mungu.
Kipindi Nabii Tito bwana, tukiachana nayo mambo, ukopo naruhusu pia mambo ya yani kwamba kunywa bia sio tatizo, yani vitabu vile vinasema hivyo. Hivi sasa hivi bado unaenda nao, unaungana nayo mkono?
Yaani mimi watu wanitambui. Unajua nikitaka kutafuta kundi, Biblia inasema ukitaka kutafuta kundi igiza. Kwa sometimes nilikuwa naigiza kwa walevi, nilikuwa naigiza kwa wazinzi, yani unaigiza kutafuta kundi. Mimi ni maarufu sana lakini wa kawaida tu. Kwa hiyo nimetafuta makundi makubwa kwa sababu lengo langu kubwa ni kukimbia huku, kupambana na hii issue. Kwa sababu nimeona hakuna mpambanaji. Watu wote wajanja wajanja tu wanakwepa sana ili jambo. Naona hata kiongozi hapa hataki kuchukua sana mabango haya. Chukua yaonekane mabango bwana, wewe vipi bwana? Kwa hiyo bwana jua kabisa kwamba hii mimi harakati zote ilikuwa mbio huku. Nimejizalilisha, mimi nimeteseka mbio yote hii hapa. Kwa sababu hakuna mwingine anaweza kuinuka akawa jasiri wa kupambana na hii issue. Natembea nchi nzima. Nchi nzima kwa gharama zangu na watu wananiwezesha wezesha, natembea. Wala sitaki utajiri, sitaki nini. Nataka Watanzania wapone. Yeah.
Sawa, tukiachana nayo mambo pia Nabii Tito, sasa hivi kumekuwa na manabii, mitume wengi sana. Amekuja hapa mtume Zumaridi, sijui Nabii Zumaridi. Unalipi hasa la kuzungumza kuhusiana na Zumaridi?
Mimi ndugu yangu kitu nachosema kwamba nimekuambia kwamba makanisa ndio vichaka vya kujifichia na ni NGO za mashoga na mashoga na wasagaji. Kwa hiyo mimi makanisa mimi siamini kabisa. Mimi naamini kupitia mtu kwa mtu. Makanisa mengi ni vichaka tu vya matendo mabaya. Hizi NGO za dini nyingi sana vichaka vya matendo mabaya, kwa sababu huwezi ukasikia mtumishi wa Mungu anakemea mabaya. Tafuta mtumishi, niulize swali, mtumishi anakemea mabaya. Mtumishi yote anakemea mabaya, huyo anahusika katika NGO ya kusapoti mashoga na wasagaji. Kwa hiyo mimi hata sitaki kuwazungumzia huko, hamna kitu ndugu yangu.
Hamna kitu kabisa.
Yani nakwambia hivi, pambana na roho yako tu, okoa roho yako ndugu yangu. Yeah.
Kwa hiyo hapa sasa hivi upo kwa muda gani yani nini?
Mimi natembea tu, mimi naweza kutembea mkoa nikarudi mara mbili mara tatu, natembea kila sehemu. Kwa yeah.
Katika manabii hapo kwa Zumaridi. Kama Zumaridi umemfuatilia, mpe kidogo historia yake. Ana juzi kafanya mahojiano na Millard Ayo, anasema alishafika wapi kule?
Ashaona sijui jua likimsogelea na vitu kama hivi.
Hizo ndio hivyo vitu vyote vya usanii sanii hivyo media hayo nani wote bwana, mimi wala siwaamini kabisa, wala wajanja wajanja tu. Kwa hiyo bwana, hivyo vitu vyote vya kuna nini kutafuta nani na ndio maana vitu kama hivi ndio vinasapotiwa. Kaona hasa kaona yeye inasaidia nini sisi kama kaona yeye kaona sisi natuhusu nini?
Vitabu vya dini hamna hicho kitu.
Ndio maana nakwambia hivi kwamba hivi habari ya vitabu, cha msingi acha dhambi. Wewe mwenyewe hata yani cha msingi ili uone Mungu ni kuacha dhambi, kuchukia dhambi, kuchukia mambo mabaya, mambo machafu. Hakuna si kuona nini wala nini. Kuacha dhambi tu. Zumaridi ili nimuelewe, aache kuvaa suruali na kuonyesha sehemu yake asili. Yule mimi simuelewi sasa hivi.
Lakini umesema hapo kwamba mwanzoni ulikuwa unazungumza kwa support sijui mambo ya kunywa bia kwenye dini na roots sijui nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi umeachana navyo kabisa na umekiri kama uko unatafuta kama kakiki hivi watu wanasema ama kujitafuta kama wewe sasa.
Sio kiki. Yaani Biblia yenyewe imesema ukitaka kundi igiza. Yaani tigiza. Yaani unafanya maigizo, unawachota watu.
Maigizo yale.
Unawachota watu, ukiwachota watu unaanza kuwatandika bakola.
Wewe sasa unatandika bako.
Sasa hivi tabakola tu kwa sababu huko nilikuwa nachota watu, kunaona kuna mashoga, kuna wasagaji, kuna nini, yani kuna watu wachafu. Na sasa nakwambia laana kubwa hii hapa. Ya tuzungumze tu pinde pinde, najua mnatafuta trending, mnatafuta kiki, lakini ndugu yangu, eli usitafute hela duniani. Kemea hili jambo. Kemea ushoga au usagaji. Ndugu yangu nakwambia hivi utasaluti kwa Mungu. Na maisha yako yatakuwa marefu. Lakini kama mkificha ficha mtakuwa mko huko huko wengi tu. Take care bwana.
Bana
Maandiko matakatifu anasemaje? Ni mtu wa Biblia sana.
Maandiko ingia yote hapa, yote yachukua hapa mkajisomee wenyewe. Kuanzia chini mpaka juu.
sawa bana, sawa, mimi nikushukuru sana Nabii Tito na tukutakie pia harakati njema katika hili.
Asante. Asante bwana. Mimi ndio jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja, one hammer.
Tuko pamoja bwana.
Sawa sawa sawa.